Kama wiki kadhaa imezinduliwa radio ya Alikiba ya Crown Media, ambayo kuna Crown FM, kuna Crown TV na kuna Crown Digital. Ni tatu media zinajitegemea hizo. Kwa ujumla tunasema ni Crown Media Group. Crown Media Group ndio inatoa vipati. Kuna Crown FM, kuna Crown TV, kuna Crown Digital. Hizo ni pati tatu zinajitenga na ndio mfumo wa media duniani ulivyo. Sasa Crown FM ndio hii ya masafa. Unaelewa, ndio hii 92.1, 90 ngapi itakuwa inashika hivyo kwenye mikoa mingine yote. Hiyo ndio Crown FM. Hiyo ni masafa hii ya frequency na nini. Lakini kuna TV. TV ni ile ambayo itakuwa inaonekana kwenye visimbuzi au ving'amuzi. Hiyo ni TV. Azam, DSTV, Star Times, Zuku, visimbuzi viko vingi, sisi tunaita ving'amuzi kwa lugha ya kawaida, lakini ni visimbuzi. Halafu kuna digital. Digital ndo Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, si wapi. You understand? Hiyo ni digital. Ndo nakuja Crown Media Group, kuna vipati vyake. Mimi nataka kuzungumza ni kwamba nimejaribu kufuatilia even hata mitandaoni. Mimi ni mdau wa media, ni mdau wa habari. Nafuatilia sana mitandaoni, malalamiko ni mengi. Tunakumbushana, najua Ali yeye amezindua media, ila kuna watu hatumtupi lawama Ali, inawezekana na yeye kahusika, ila tumeona malalamiko yamekuwa mengi. Mbona haisikiki? Na tuliambiwa ni mikoa mitatu. Tuliambiwa Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga na Pwani, minne. Lakini watu wanasema inashika Zanzibar tu. Kwa nini Tanga, Dar es Salaam? Mimi niko Dar es Salaam, sijawahi, nimetafuta frequency zake sijaona. Pwani haisikiki. Kwa nini? Kwa nini haisikiki? Why? Mimi nilizungumza kwenye recap siku ya kwanza tu ilivyozinduliwa, nikamwambia media kuna namna ya uendeshaji media. Uendeshaji wa media sio kama lebo. Yaani mimi naweza nikasema jambo moja. Nimeangalia lakini nimegundua kuna vitu vilikuwa bado havijakamilika. Yaani kuna vitu vilikuwa bado havijakamilika. Je, tulikuwa na uharaka gani wa kuzindua? Yaani uzinduzi, tulikuwa na uharaka gani tuzindue radio au tuzindue media halafu haisikiki? Yaani mimi ninavyojua media zinavyozinduliwa, kwanza unachota upepo. Yaani nakuwa wewe ndio uko kwenye trending, everyone, kila mtu anakuzungumzia wewe. Ule upepo ndio sehemu, ndio biashara yako. Yaani ule upepo watu wanavyokuzungumzia ndio biashara. Hiyo ndio biashara. Hapo unapata wafuasi. Hao ndio wafuasi. Unazindua media, kuna vitu bado, program bado. Inawezekana recruitment ya watu bado. Inawezekana mambo ya frequency, masafa yenyewe, minara, si nini bado. Tayari hiyo ni mistake. Umezindua, watu wamekupa sikio. Unawatuliza watu tena waendelee kukusubiri wewe mpaka ukamilishe vitu vyako. Watu wanaendelea na mambo mengine. Nilisema biashara ya media ni tofauti na lebo na biashara zingine. Huu ni ushindani 100% kwa sababu unadili na professional za watu. Haudili na talent kama mziki. Unanielewa? Kwa hiyo kwa kweli media sasa hivi watu wengi wanalalamika, na sijajua kwa nini wao kama Crown, sijui kwa nini hawatoi hata statement kwamba yo nao tuna moja mbili tunashughulikia, huenda ikawapa watu hope. Nao watu wanafikiria huenda labda kitu fulani. Lazima tuambizane ukweli. Hii ni biashara ambayo unaingia, huenda vijana wengi wanategemea kupata ajira pale. Isiwe slow kama hali unavyoendesha lebo. Hiyo tulizungumza. Usipeleke hivyo. Yaani usipeleke taratibu. Hii biashara watu watakuchapa kweupe sana. Biashara hii ni competition, ni ushindani. Kama ni ushindani unatakiwa umejipanga. Siku unazindua, ushaandaa, ushafanya recruitment ya watu. Una watu hata kama sio wote. Yaani kuna watu kwenye sehemu nyeti wapo. Ushaandaa program at least hata moja, even hata radio kupiga mziki tu. Ipige tu mziki, watu wasikie tu mziki. Digital platform ina run, iko inafanya kazi 100%. Digital platform unahitaji nini?
Instagram, YouTube, unahitaji nini? Video za kutengeneza promo hatukuzishi andaliwa, unasikiliza Crown FM na nini na nini, unatembelea wasanii, utengeneza promo. Vile ni vitu vya kawaida sana ambavyo havihitaji hata mtu ende chuo, UD, wapi. It's simple. Ndio maana nikamwambia Ali, ukiendesha media slowly hivyo unavyoendesha, kwa sababu kwa nini nasema hivi? Hii ni competition. Watu wanachotaka ni habari. Nothing. Yaani watu wanachotaka ni habari. Kama mtu anapata habari sehemu fulani, kuna haja gani ya kukufuata wewe? Yaani hapa mtu anajua kufuata kwenye media ni habari tu. Content. Content ndio habari yenyewe. Kama mimi napata habari kwenye media B, kuna haja gani ya kwenda kwenye media A? Naangalia ubora na creativity. Kwanza habari. Baada ya habari, media nyingi zinatoa habari. Kinachotofautisha media zingine zote, kuna kitu kinaitwa creativity na timing. Unaelewa ubora wa habari yako na muda. Media sio kuwa na jengo, sio uzinduzi kuwa mkubwa. Watu wanachosubiria, watu gani watakuwa wanarani media, watangazaji gani watakuwepo kwenye program, ndicho watu wanachosubiria. Kwa kweli inaenda slow sana. Yaani ingetakiwa sasa hivi natoa habari na watu wanataka kuona unapozindua. Ndio maana ingekuwa bado hujajipanga, usingezindua. Si ungesubiri tu malize vitu vyote. Ukishamaliza vitu vyote unazindua. Ukizindua unatangaza program hata mbili, watangazaji kadhaa, zingine zinaendelea kuja. Sio lazima program zote zikamilike, hata mbili. Zingine zinakuja taratibu, ila watu wanachotaka kuona ipo. Nilisema isije ikaonekana kuna Crown, jina lipo tu. Alikiba na Crown yake bwana, na media yake ya Crown bwana, ipo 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 ipo. Understand me? Lakini haina ushindani. Yaani media lazima ije na kitu cha kitofauti, ushindani. Lazima wa challenge watu. Yo, bwana, hii media inakuja kuchallenge watu. Nini kinaonyesha hicho? Watu na program. Kwa kiukweli katika mimi siwezi kusema ni mistake waliifanya kuzindua bila kutangaza program na nini au haifanyi kazi. No, ni issue ya kuifanyia kazi haraka, kwa sababu unawafanya watu wasahau tena. Yaani watu wasahau, hivi kulikuwa na Crown. Unajua hawa watu ni kama wanasemaga binadamu ni kama mpira. Kadri utakavyoendelea kumvuta mpira pia unavutika. Ukiwacha na wenyewe unasinyaa. Kwa even hata watu kadri utakavyoendelea kuwazoesha na wenyewe wanazoea. Ukiwaacha na wenyewe wanakuacha. Ipe thamani kile kitu chako. Sionekane tu na post labda kuna vitu. Hii ni media house, kuna radio, kuna TV. Nini kinafanyika kwenye radio na TV? Nothing. Why nothing? Haukujipanga. Hiyo ndio pointi. Hamkujipanga. Mlifanya haraka kwa sababu gani? Kulikuwa na ulazima gani wanyie kuzindua na wakati bado kuna vitu havijakaa sawa? Wewe jina lako ni kubwa sana my brother Alikiba, legend wa muziki wa Bongo Flava. Kwa even kitu unachokifanya watu wanakuzingatia. Angalia kila post utakao posti, Crown wakiposti kitu, soma tu comment za watu. Watu wanalalamika, mbona hatuwapati? Sasa angalia watu walivyokuwa na desire, hamu ya kuwasikiliza, lakini hamsikiki. Why? Kuna vitu hamkuviweka sawa. Kwa kama kuna vitu hamkuweka sawa, vifanyieni kazi. Hatusemi mlikosea na hatusemi mko sawa. Kuna sehemu mlifanya mistake, lakini mistake hiyo ina uwezo wa kurepair, kuitengeneza, kuicover. Watu wasiendelee kulalamika. Watu wanataka kuona media. Hapa ni nyumbani, nimesema hivyo. Watu wanataka kuona hapa ni nyumbani kivipi? Nini ambacho hakifanyiki sehemu nyingine tutakiona humu? Ndio watu wanachotaka kujua. Kwa nini useme hapa ni nyumbani? It means kuna vitu sehemu nyingine umeona kuna mapungufu, hapa vitaonekana, hapa vitafanyiwa kazi. Vitafanyiwaje kazi? Lazima uwe na watu sahihi. Tusimlaumu sana Alikiba. Mimi najua Alikiba kuna watu wana run, si ndio? Kwa wale watu ndio wanatakiwa wawe smart. Smart. Nilisema hapo, wale watu wawe ndio wawe smart. Hii media ikisimamiwa vizuri, inawezekana ikaja kuleta challenge kubwa sana kwenye media house zilizopo, kwa sababu kwa upinzani wake na Platinumz watu wataenda mpaka huko kucompete kwenye media. Kwa hiyo inawezekana ikiwa na usimamizi mzuri, ndio media ambazo zitakuwa zinafanya vizuri kutokana na ukubwa wa wamiliki.
Ukubwa wa watu wanaomiliki hizo media, ukubwa wao utafanya media zao pia ziwe kubwa. Ila zitakuwaje kubwa? Kuwa na watu sahihi. Kuwa na watu sahihi. Media sio kamera, ingawa zinahusika. Media ni watu. Media ni watu. Inawezekana usiende front sana kuchukua watangazaji wenye majina makubwa sana au wenye competition kubwa sana, lakini ukipata watu smart inatosha. Kwa media ni watu. Na je, watu wapo? Kama wapo, kwa nini haisikiki? Why? Hakuna statement yoyote kutoka Crown mpaka leo. Dar es Salaam haisikiki. Why hamjasema bwana tunashughulikia 1 2 3, endeleeni kutusubiri au kuna kitu tunakamilisha? Why? Ni swala la management. Kwa hiyo kwenye upande wa management hapo unatakiwa kucheza play smart. Hawa watu wanawasubiria nyie, sio kwamba nyie ndio mnatoa habari peke yenu, watu wengi. Kama watu ni wengi, nyie mtawaconvince vipi watu watoke kwenye hizo media nyingine waje kwenu? Kwa sababu watu wanapata habari, sio kwamba watu wapate habari. Habari watu wanapata tena kwa wakati sahihi. Wanachotaka kuona utofauti. Utofauti unapatikanaje? Unapatikana kupitia watu. You understand, eh? Kwa hiyo kiukweli kuna vitu vya kufanyia kazi on time, haraka sana. Hicho ni kitu ambacho nilitaka kuzungumza kidogo, kukumbushana tu, isitengenezwe mazingira kama media imezinduliwa lakini haina issue yani. Yaani isitengenezwe mazingira hivyo kwamba wamezindua media hawana issue. Mimi najua kuna vitu wanashughulikia. Kama vitu vinashughulikiwa, even hata statement hiyo ni swala la management. Hata statement bwana, usiwaweke watu hivi bwana, kuna vitu tunaviweka sawa muda wowote. Kama unavyoona media zingine frequency ikikata, watu lazima watoe statement haraka sana kwamba bwana kuna tatizo la kiufundi limetokea, ila muda wote tunarudi hewani. Kwa sababu tuliambiwa inashika mikoa mitatu na haishiki, sio kama watu wa Dar es Salaam wanaipata. Kwa nini hatuipati? Mnaeleza watu wenu, watu hawajui kwa nini hawaipati radio Dar es Salaam. They don't know. Wanauliza tu maswali, mbona haisikiki, mbona haisikiki, mbona haisikiki? Watu wa pwani wanaipata. Inapatikana Zanzibar tu. Ndio, Dar es Salaam kwa nini haishiki? Even hata statement ndogo bwana, kuna vitu tunavishughulikia bwana vya kiufundi, vikikaa sawa tunaenda hewani muda wowote kuanzia sasa. Simple like that. Na watu wanajua okay, kuna vitu wanavishughulikia vikikaa sawa, media inarudi hewani, radio ya watu inarudi hewani. Simple yani, wala haihitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo just kupeana advice na ushauri tu kama vijana, kwa sababu najua vijana wengi sana wanasubiri wapate ajira kwenye Crown Media, unaelewa, na vijana wengi watapata ajira, watu wafanye kazi. Hiyo ndio point yangu. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time kwenye Recap na Armando. Ciao.